Habari ndugu watazamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo. Kusema kweli sio vijimambo vizuri. Kuna baadhi ya watu utakuta mtu anamuita rafiki yake labda yupo kwao huko mkoani, anamwambia njoo huku Dar, maisha mazuri, kumbe mwenyewe kazi ambazo anazozifanya sio kazi nzuri. Anamuita mwenzie, anamtoa kule kwao, anakuja mpaka huku, mwisho wa siku anakuja kumpa nini? Kazi ambazo zisizoeleweka, sio kazi nzuri. Sasa kusema ukweli, baadhi ya watu kwa tabia kama hizi sio tabia nzuri. Ujue bora mtu umwambie ukweli, kama huko hajajipanga kuja huku. Wewe mwambie kabisa ukweli, bwana rafiki yangu, mimi huku ukija kuna kazi hii na hii na hii na hii. So unakuja huku mwenzako umwambii kitu ambacho ulichomwitia huku au kitu gani kwa anachokuja kukifanya, afa kuja huku kuna kitu chengine. Ukiangalia watu wengine huko kwao nauli hela nyingi, So wenyewe kuna baadhi ya watu wengine mnakaa hapo sijui Vikindu, mwingine sijui wapi, Hasa jamani, kuna baadhi ya watu wengine wanatoka mbali. Unamtia mtu hasara, anakuja mpaka huku, cha maana hakuna. Unakuta rafiki yake anampigia simu, da, rafiki yangu huku kijijini kwetu maisha magumu. Yeye sasa anaanza kumwambia njoo huku mjini, wewe mwenyewe nakushangaa wewe msichana mzima na kwako kijijini. Njoo huku mjini. Yule tena sasa rafiki yake anapomwona yule mwenzake maisha anapojitupia tupia kwenye simu, anasema kweli kweli rafiki yangu maisha akayapatia. Kweli yeye anafunga safari anakuja mpaka huku tena, alafu sasa utakuta anamtumia hadi nauli. Yaani asipate hata tabu. Hadi nauli unakuta anamtumia. Akija huku anaanza kuadia kwa wanaume. Mwenzake anapotoka kule utakuta anapanga kabisa, kwani huko rafiki yangu unafanya kazi gani? Anamuuliza kabisa, unafanya kazi gani? Ah, mimi nafanya kazi huku kuna viwanda viwanda nafanya kazi. Au mwingine unakuta mimi na mantilie yangu, yaani kazi anaomwambia kwenye simu na akija kukutana naye live vitu viwili tofauti. Hasa kusema kweli baadhi ya watu acheni hivi vitu, sio vitu vizuri. Utakuta mtu kule kule anafunga safari, anakuja mpaka huku. Akishakuja huku sasa anakuja anashangaa hizo kazi ambazo ulimwambia wewe unazofanya akuoni nazo. Anashangaa wewe kazi zako kila usiku mara umetoka, mara ndo kwanza unamwambia mwenzako vaa hii nguo. Hadi mtu sana anakushangaa. Alafu tunaenda wapi? Unampeleka mwenzio baa. Mwenzako kwa alipo pale alipo mpaka akofikia. Hajawahi hata kuingia baa, hata mlango wa baa yenyewe hujui. Unaanza kumfanyaje? Kuja kumharibia mwenzio maisha yake. Yeye kwanza unakuja unamchanganya kwa sababu avotoka kule hajategemea kabisa kama atakutana na vitu kama hivi unavyomletea sasa huku. Kwa hiyo baadhi jamani ya marafiki mwache hizi tabia. Alafu sasa unakuta mtu kama huyu akimwambia utakuta anakataa, akikataa anasema sasa utaishije hapa? Wewe unapozania huku maisha rahisi, wewe si ndio ulimwambia kama huku maisha rahisi na ndio mwenzako kaja. Ungemwambia kama maisha magumu asingekuja, angekaa kule kule na familia yake na wazazi wake. Wewe ndio umemshawishi, umemshika akili, mwenzako kashikika kaja mpaka huku. Amefika huku sasa unakuja unaanza mara usiku unataka unampeleka kwenye mabaa. Mara utakuta mda mwingine anakaa kabisa kuna mtu ana hela huyo. Yaani anamkuadia kwa marafiki zake wa kiume. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu wacheni. Unakuta mtu sasa akija huku akichangaa vile vitu havielewi, haviwezi. Ndio mwisho wa siku anapomwambia rafiki yake, bwana mimi nafanyaje? Narudi nyumbani. Akimwambia narudi nyumbani anaanza kukasirika. Nipe nauli yangu nilokutumia kutoka kwenu mpaka kufika hapa. Sasa vumtumia kutoka kwenu mpaka kufika hapa. Makubaliano yenu mkopo huyo mtu aje kufanya hiyo kazi alikuta huku. Sababu wewe mpaka unamtumia nauli kabisa, ulimwambia kabisa bwana rafiki yangu mimi huku nimefungua mantilie, kwa hiyo nimeona kwa ajili ya watu wengine, wakati rafiki yangu upo, bora hata nikuite wewe. Kwa hiyo yule hata anapotoka kule kwao anajua kabisa kama yeye anakuja huku anakuja kufanya kazi fulani, nipo na rafiki yake. Na utakuta anakuambia kabisa ukija huku mimi mantilia kwangu mwenyewe na kwa siku nitakuwa nakulipa 7,000. Yule mtu anajua kabisa kumbe basi sawa. Anakuja huku unakuja unampa vitu vingine ambavyo yeye hatajategemea. Mwisho wa siku mtu akwambia nataka aondoke kwao, unaanza nirudishie nauli yangu nilokuja nayo huku. Hasa nakurudishiaje? Kwanza hela anapata wapi? Sababu ndo kwanza kafika, yeye mwenyewe hela hana. Katoka kwao mradi aje kutafuta huku nini maisha. Kaja huku mambo yenyewe alomletea ndo kama hayo. Anataka rudi kwao, unaanza kumwambia afanyaje? Akurudishie ile nauli yake. Yeye nauli atakuwa kurudishie. Yeye hela anapata wapi? Anapata wapi? Kwa jamani, baadhi ya watu wengine acheni hivi mambo, baadhi ya marafiki.
Ujue kuna baadhi ya marafiki unakuta anawezekana kwa na rafiki yako kuna vitu akanavifanya afu sio vizuri. Hasa usidhanie kila kitu ambacho unachokifanya wewe kila mtu anaweza kukifanya. Kama wewe unaweza kukifanya kitu mwingine hawezi kukifanya iko kitu. Kwa hiyo sasa usimforce mtu. Na bora mtu mpange kabisa mapema ajue kama anazika au anasafirisha, kuliko unamshika akili huko hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi huko simi nafanya kazi alafu kija huku anakuja kutana nini na vitu vingine. Kwa jamani, baadhi ya watu acheni vitu havipendezi tena sio vizuri. Mtu akikwambia anataka ondoke kwao, unaanza hizi nguo zako zote ziache, nifidie nauli yangu. Ufidie nauli yako nini? Mwache mtoto watu aondoke. Kwa sababu kama kweli amefika mpaka huku, kweli ulimwambia umefungua mantilia yako, huna wafanya kazi, ndio mtae rafiki yake mwe mnasaidiana kuuza nini chakula, si ndio? Basi angekupa kazi haikuta ile ile. Kweli kafanya ile kazi labda hawezi au mvivu, ndo ataka kuondoka kwao, utasema kweli. Utawaambia nini, nirudishie nauli yangu. Ila mtu kaja huku kakuta vitu vili tofauti na vitu ambavyo umwambia wewe. Anataka kuondoka, unaambia kurudishie nauli yako. Akurudishia yeye anaipatia wapi? Wewe ndio mwenye makosa, na kama hasara umeingia wewe kwa sababu umetuma nauli hujampanga mtu mapema. Kwa hiyo bwana mtu mpange mapema. Toka hapo huko kwao. Unamwambia bwana rafiki yangu mimi kazi yangu huku kubwa. Mimi usinione ninavyojitupia tupia huko kwenye masimu, usijione nafanya fanya hivi, mimi kazi yangu huku mdangaji. Kwa hiyo mwambie tu kweli kazi unaoifanya. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe akiwa anatoka kule kwao akiwa anakuja huku, ajue kabisa kazi fulani ndio anaenda kuifanya wapi huko mjini. Kwa hiyo hata akifika akileta mambo tofauti, ndio uje mdai. Ila hamna. Wewe mtu unamuita huku mashamshamu vizuri, njoo sijui nini, alafu mwisho wa siku unakuja kumfanya mwenzako vitu ambavyo visivyoeleweka. Mtu utakuta urafiki wenu wenyewe mlianza muda, mwisho wa siku unakuja kugombana kisa vitu vidogo. Wakati yule rafiki yako sasa unamficha nini? Wewe mwambie tu ukweli kuliko unavyomficha, Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu. Sio vitu vizuri. Viacheni kabisa, tena vipendezi. Wewe mwambie tu ukweli. Kwa hiyo akija huko anajua kabisa kama anakuja kufanya kazi au kazi hii. Mwingine anakuta anampiga simu rafiki yake. Huku mjini huku kapata ana rafiki yake, anamwambia da, kwa rafiki yangu wewe unataka rafiki yako wa kike unataka kuoa. Au unataka mwanamke wa kuishi naye. Hata usiwaze na rafiki yangu anakaa huko kijijini, kila siku ananililia hali, maisha yake magumu hatari. Unakuta anampigia simu rafiki yake. Shoga yangu njoo huku tuishi, si njoo tufanyaje? Yule kweli anafunga safari, alafu sasa kibaya zaidi, bwana hata mwambie ukweli, bwana huku kuna mtu anatafuta mchumba. Kwa hiyo unakuja huku kwa nia moja, kama kuna unakuja huku kuna mchumba hamna. Na utakuta yule mkaka anampanga kabisa. Yaani yule rafiki yake ndio ana rafiki yake wa kiume ndio anampanga. Yaani huyo rafiki yangu asumbue wala nini? Yeye akija ni yule yule yani popo sasa maisha yake yule magumu hawezi kukataa. Mwingine hata kama maisha magumu ila na misimamo yake. Sio zanake mtu anakuwa na maisha magumu, basi maisha yake anapeleka peleka tu ili mradi aishi, hamna. Utakuta anamwambia kabisa yule rafiki yake wa kiume yule anamwambia, "Wewe nipe nauli, tumtumie aje." Yule mkaka kwa sababu yeye ana shida ya mchumba, anafanyaje? Anampa nauli. Utakuta wengine kwa umbali, nauli kwa hadi laki, 70,000, 80,000, mkaka anatoa nauli, anatumiwa mtu anakuja huku. Sasa yule rafiki yako anapomtumia nauli anakuja huku, mpange, mwambie kabisa kama hii nauli katuma mtu. Afanyaje? Uje huku ana shida ya mchumba. So unamtumia mwenzako nauli, anakuja mpaka huko, yeye anajua rafiki yangu kamtumia nauli nikakae naye wapi? Mjini. Tufanyaje? Tutafute maisha au tutafute kazi. Mambo mengine, maisha mengine afanyaje? Maisha mengine yaendelee. Mwenzako anatoka mpaka huko anakuja mpaka huku. Akishafika huku amefika, unaanza kuna mgeni wako atakuja. Sasa yule mtu mpaka anajiuliza mgeni wangu gani? Sasa mimi nimetoka kule, ndugu wangu ndo wewe, shoga yangu ndo wewe, na ndo nimekuja hapa, ndo tumefika tuyajenge. Tunafanyaje? Unaniambia mgeni, mgeni gani? Ah, shoga yangu si unajua bwana, mimi niko nakwambia kwenye simu mambo atakuwa kama mengi. Bora hata tuvoonane hivi nikwambie. Umwambie nini? Kwanza yule hata yule anashangaa uniambie nini? Mimi ile nauli sijakutumia mimi. Katuma nani? Kuna mtu mimi alinifuata na shida ya mchumba, kwa hiyo ndio yeye alituma ile nauli, kwa hiyo pale atakuja. Hiyo kuuziana ng'ombe kwenye gunia, kuuziana mbuzi kwenye gunia. Wewe mtu hataja muona. Umfanya mambo kama hayo kweli? Kwa hiyo jamani, baadhi ya marafiki acheni hizi tabia. Sio tabia nzuri. Sasa utakuta yule mtu hadi anakuja anashangaa. Na kweli utakuta kikaa kidogo yule mtu anakuja. Akija pale ndio huyu, yeye ndio huyu. Sasa mwenzake anakwambia mbona mimi tujaelewana hivyo mimi, anakataa yule rafiki yake, akikataa anaanza.
Wewe naye bwana nenda, sio nini huyo ana hela kama nini. Anaanza kumshawishi sasa, hata kama ana hela yeye mwenyewe ukimwona hivyo hajampenda, ndio mpaka akamkataa. Haya, unaanza sasa mtenda watu unakuja kufanyaje? Unakuja kumtia mawazo, unakuja kumvuruga kwa hata mtu hataelewi. Kwa hiyo baadhi ya marafiki acheni tabia. Mnamtoa mtu kwao huko juu juu, anakuja mpaka huku, mwisho wa siku kumbe unafanyaje? Yaani unajua mwenyewe ulichompangia, atakuja kukuta huku. Haya, yule rafiki yako kaja pale, yule mwanaume kamuona hajampenda anakataa. Kukataa yule mwanaume anambia hivi, kama hivyo unitaki rudishie nauli yangu. Ashatumia nauli karibuni laki. Yeye ndio kwanza kafika. Hiyo laki anaipataje? Mpaka arudishie yule mtu nauli yake. Mwisho wa siku unaenda kukaa na mtu hata mpendi. Ndugu zake huko kaaga vizuri, mama anaenda kufanya kazi mjini, kumbe huku umekuja kumkwadia kaka mwenzako na mwanaume. Kama kwa shida ukaa na wanaume tangu kwa vijijini si wanaume wapo. Acheni baadhi ya marafiki, tabia sio tabia nzuri. Hivi fikiria kama wewe ndio ungekufanya hivyo wewe ungejisikiaje? Lazima ungejisikia vibaya, Sio tabia nzuri. Bora basi kabla hajatoka tu kwao unamwambia kabisa, bwana mimi huku kuna rafiki yangu anahitaji mchumba ipo hivi na hivi na hivi. Wewe mwenyewe akubali. Tena mwingine anakuambia kabisa nitumie picha zake nimuone. Kwa hata kitoka kule kwao kashamuona anamjua, washakubaliana kila kitu. Hata kija huku ashangai. Ila mtu anakuja huku unaanza kumpeleka peleka vitu, yani unakuja kumfanyia vitu ambavyo yeye hajavitegemea kabisa. So kweli sio vitu vizuri, baadhi ya marafiki havipendezi. Tena utakuta pale ndo akikataa anamwambia kabisa yule mkaka, wewe niachie mimi huyu, wewe nenda, wewe usiwaze. Mimi nitampanga panga, atakaa sawa tu, atakuja. Jamani, baadhi ya watu acheni vijima, baadhi ya marafiki acheni tabia zenu ambazo mnazifanya wewe, tabia zisizoeleweka, usimforce na mwenzako afanye. Usimforce kabisa. Hata kama mtu ndiye alikuwa kijijini kwao anakuelezea kwa maisha magumu, wewe ni rafiki yake lazima akuelezee. Kwa sababu akiangalia rafiki yake, mtu akiwa na tatizo rafiki yake lazima akwambie. Kwa hiyo imaanishe yeye anakuambia kwao maisha magumu ndio anakuambia vile mimi rafiki yangu maisha huku kwetu magumu, ndio wewe umtafutie wanaume huku. Au wewe ndio umuite njoo, kisa wewe si maisha yake magumu na yeye unataka kampani iongezeke. Unakuta mwenzako limradi wewe una kampani nyingi nyingi ya kwenda nayo wapi kuzurura zurura kwenye mabana mwenzako. Ukiangalia wengine huko kwao hajalelewa hivyo na mambo hayo, Kwa hiyo baadhi ya marafiki acheni, sio mambo mazuri. Na utakuta mwingine anamuita rafiki yake kabisa, njoo rafiki yangu, anakuja mpaka huku. Akishafika huku anakuta ndo amepanga. Unakuta kuna baadhi ya wanawake unakuta chumba kimoja wako karibuni sio 7. Si wenyewe ndo wanaita dangulo, si dangulo, yani karibuni hata 7. Unakuja yule mtu unakuja unamshangaza, mmekaa ndani, wengine unakuta wengine wanakuta sigara. Yaani anakuja mpaka anashangaa hadi anajuta. Wewe kumbe umemtumia nauli, yaani yule msichana ndo ndo tabia zake hizo. Wewe ukimwambia tu uelewi, yeye ndio hivyo anakutumia nauli, njoo huku mimi mjini nafanya kazi fulani kazi fulani, akija huku kutana vitu vingine. Anakuja chumba kimoja kuta wamejazana wasichana kibao, anakuambia mnafanya mambo ambayo hayaeleweki, hadi anashangaa. Akija pale yeye ndio kwanza anambia usiwaze rafiki yangu utachangamka, tusiwe tunashangaa kama wewe. So atachangamka. Mwingine kama kitu hakiwezi hakiwezi tu. Yaani hata umweke hata kwa siku ngapi. Kama kile kitu hakiwezi hakiwezi. Wewe mwambie tu ukweli. Bwana mimi huku nilipo maisha yangu hivi na hivi na hivi. Chumba kimoja tunakaa tu 10. Kwa hiyo ajue. Kama yeye huko akija anakuwa 11. So unamwambia huku mimi nimepanga maisha yangu mazuri, njoo tuishi wote. Sababu unapomwambia njoo tuishi wote anajua tu mnakuwa wawili. Kumbe anakuja huku anakuta anakuambia ndio chumba kimoja, anakuambia wasichana mmejazana humo ndani, mavazi yenu hayaeleweki. Kusema kweli, baadhi ya watu acheni hivi vitu, sio tabia nzuri. Tena sio tabia nzuri kabisa. Mtu akija huku akiona mambo kama mazingira kama haya, mwingine hayawezi. Akitaka kuondoka, unaambia hivi, sasa hapa inatabidi yaani afanye ile kazi ambayo unaifanya wewe ile ya kutoka usiku. Akahangaika hangaika kama kwenye mabaa apate ile hela, amrudishie ile hela yake ya nauli ndio apate naye atafute nauli arudi kwao. Sasa uone hapo kwa utakuwa umempa mateso yule mtu, Sababu utakuwa umempa mateso, ashafika mpaka kule, wewe umetuma hela, basi mwambie ukweli, hamna. Unamuongopea. Akishafika huku kumbe kazi yako ya kuwauza wenzio. Kwa hiyo baadhi ya watu jamani, acheni vijimambo, sio vijimambo vizuri, acheni kabisa. Sio unamuitaita mwenzako, unamuitaita mwenzako, akija huku akutana na vitu vingine.
Bora umwambie ukweli. Kuna baadhi ya watu wengine kwa hata unaweza kumwambia ukweli kila kitu akaja. Na kuna mwingine ukamwambia ukweli akwambia rafiki yangu bado tunaenda kwa huku maisha yako kwetu. Maana kuna maisha mengine kuna mtu anasema maisha yako magumu, kumbe kuna mtu ana maisha magumu hata kukuzidi wewe. Kwa hiyo yeye sasa kwa maisha yake pale kwa magumu, ukimwambia baba mimi kazi yangu hivi na hivi, anajiuliza kwa mimi kabisa nikajizalisha mwili wangu hata kama maisha yangu magumu siwezi kuifanya hii kazi. Atakao huko kwao. Kuliko unamwambia huku mimi mjini sijui nafanya kazi kwenye kampuni gani sijui nini, kumbe hamna kampuni wala nini. Kazi yako unajua mwenyewe unaoifanya. Wenzako wanalala usiku wanalala mchana. Kwa jamani, baadhi ya watu badilikeni, baadhi ya marafiki acheni hizi tabia, sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri kabisa. Muache tena mbadilike, hazipendezi tabia kama hizi. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.